Bana, hii leo tunafahamu kwamba ni moja ya mechi ambayo itakuwa ni ngumu zaidi, ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi, kwani hata kwa upande wa Jwaneng Galaxy wanasema kwamba wamekuja kutafuta ushindi, bali hawajaja kulipa mambo ya kisasi. Hii ilikuwa ni kwa mujibu wa kocha wao, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba na wenyewe pia wanakuambia kwamba ni moja ya mechi ambayo wanahitaji kuweza kupata alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye eneo zuri zaidi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari ninacho kikosi hapa kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili. Fahamu kwamba kwa upande wa Simba wao wanachokihitaji ni ushindi tu. Endapo watashinda basi watavuka kwenye hatua ambayo inafuata. Lakini kwa upande wa Wydad wao watakuwa wanatazama matokeo huku kwa upande wa Simba yako vipi. Na kama Simba atapata sare, Wydad kule akashinda, basi moja kwa moja Wydad atavuka na kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Na mimi tayari hapa ninacho kikosi ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha, namna ambavyo amekuja kuikabili mechi hii. Na sasa hivi tumekuwa tunaona namna ambavyo amekuwa anakuja na mfumo wake wa 4-3-2-1, mfumo ambao amekuwa anautumia kwa mechi za hivi karibuni. Hii imekuwa ni kawaida kwa upande wake. Na moja kwa moja twende tutazame hapa, lakini kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi. Kwa upande wa golikipa ambaye yupo golini yupo Aishi Manula. Kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha anatazama ni namna gani haswa ambavyo timu yake inaweza ikaanza kupata matokeo ambayo yanaweza kuridhisha kwenye mechi ya hii leo. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa golikipa Aishi Manula yupo langoni. Tunafahamu moja ya ubora wake mkubwa ni utulivu wake ambao ameanza kuonyesha tangu ametoka kwenye majeraha yake. Kwa sasa hivi amekuwa ni mtulivu wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa Aishi Manula moja kwa moja ataonekana kunako kikosi kama kawaida. Lakini pia kwenye eneo la beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa amejiimarisha kweli kweli na namna ambavyo amekuwa anaonyesha utulivu wake kwa kipindi hiki. Ni moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kwenye eneo la kulia kulingana na utulivu wake. Hivyo Jwaneng huenda wakawa wanaitazama Simba pia kupitia kwenye maeneo ya pembeni. Ubora wa Shomari Kapombe ni moja ya sehemu ambayo inaendelea kuwa bora kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara ataonekana moja kwa moja kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu pia utulivu wake na umahiri wake mara zote. Ni moja ya beki ambaye amekuwa ni mahiri kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya mchezaji ambaye ni muhimu kweli kweli. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la mabeki wa katikati yuko Chefondo Malone. Chefondo Malone tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, tunafahamu pia utulivu wake, tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo kwa upande wa Chefondo Malone moja kwa moja ataonekana kunako kikosi kama kawaida. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Lakini pia Henock Inonga Baka naye pia atakwenda kuhusika kwenye eneo la ulinzi. Ya maana kwamba tunafahamu kwa upande wa formation ambayo mwalimu amekuwa anaitumia kwa upande wa Chefondo Malone pamoja na Henock Inonga ni moja ya mabeki ambao wamekuwa wanaelewana kweli kweli. Lakini pia kama kawaida amekuwa na viungo ambao wao kazi yao ni kuzuia, lakini pia na kusogeza mashambulizi mbele. Sasa kwenye mchezo huu moja kwa moja amekuja na Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni moja ya kiungo ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hii yote ni kulingana na vile ambavyo mwalimu amekuwa anakiunganisha kikosi chake, namna ambavyo anahitaji wacheze. Lakini pia atakuwepo pamoja na Sadio Kanouté. Kwa upande wa Sadio Kanouté tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ana utulivu, namna ambavyo amekuwa anasogeza mashambulizi kwenye eneo la mbele. Ni moja ya kiungo ambaye kwa sasa naweza nikasema kwamba Simba wananufaika naye. Wananufaika naye kivipi? Ni kwa sababu amekuwa anafunga, lakini pia amekuwa anatengeneza mashambulizi. Hivyo kwenye mechi ya hii leo ndivyo ambavyo atakwenda kucheza. Lakini pia Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la juu atakwenda kuhusika kama kawaida. Kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma ndiye ambaye atakuwa kiungo mwingine kwenye eneo la katikati. Maana kwamba Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, hao ni viungo watatu ambao watakwenda kusimama. Lakini pia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka atakaa pia juu ya viungo hao watatu. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, mwalimu atakuwa anatumia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kwa ajili ya kupandisha mashambulizi. Hivyo Clatous Chota Chama atasimama kwenye eneo la juu kama kiungo mshambuliaji. Ya maana kwamba kwenye eneo la pembeni zaidi watakuwa wanaonekana mabeki ambao ndio watakuwa wanatumika kwenye kupiga cross zaidi. Hivyo Clatous Chota Chama moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo la juu pamoja na Kibu Dennis, kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao kwenye mchezo husika. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji Pa Omar Jobe moja kwa moja ndiye ambaye atasimama kwenye eneo la ushambuliaji. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinakwenda kutafuta alama tatu muhimu mbele ya Jwaneng Galaxy. Kikubwa tusubiri tuone nini haswa ambacho kitajitokeza kwenye mchezo wa hapo baadaye.